Hapa yaweza kuja masala man lam yanwi illa ba'da an akhadha min sha'rihi au adfarihi. Kwa mfano Mtu Hakunuia kuchinja kwa kuwa labda ana uzito, mpaka baada ya kuwa ashanyoa nywele zake, pengine amepunguza kucha, kisha ikamjia kuwa ule uwezo ameupata, aweza kuchinja, akanuia kuchinja. Katika hali kama hii, falyumsik min hini nawa, kuanzia pale anaponuia pale ndio ataanza kujizuia kutokamana na kunyoa nywele na kukata kucha. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wa arada ahadukum an yudhiya, mpaka kuwe na irada pale anapotaka ndio atajizuia kutokamana na kile kilichokatazwa tulichokitaja hapa. Ingawa tukitaja hukumu hii, la mani'a min ad-dalki wal-ghusli wal-jimaa, hakuna makatazo yoyote yaliyokuja kumkataza Muislamu anayetaka kuchinja udhiya kuoga na kujisugua mwili wake na kufanya tendo la ndoa. Annahyu khasun bi akhdhi ash-sha'ri wal adhafir, la mani'a min al-ghusli wa dalki al-jildi ayyam al-ashr. Makatazo ni hasa kutokamana na kuchukua nywele au kukata nywele na kukata kucha, wala hakuna makatazo ya kuoga au kusugua mtu mwili wake katika masiku haya 10, na hii ni kwa ijmaa ya wanawavyuoni, wala hakuna ikhtilaf katika suala hili tunalizungumzia hapa.